Wakibomoa mali yake akashindwa kuokoa, akabatizwa jina jipya mkimbizi, kukimbia kutoka hema hadi hema, huku akihema yakakuwa ndo maisha, akiwaza na kuwazua ni lini kilio chake mkimbizi kitasikika kila mara, akiwaza na kuwazua aliyotendeka, yeye hujiuliza makweli kulikuwa na haja ya chuki na ukabila eti kwa sababu ya mitazamo tofauti ya kisiasa. Makabila hayana shida, ukabila ndio shida. Ukipanda ukabila utakufa bila, na ukubwa wa kabila si idadi, ukubwa wa kabila ni sera. Kijana alikuwa msabato kila Jumamosi akienda kanisani, alimsikia mhubiri akisema, sisi hii dunia ni abiria, tunasafiri, tunapanda na kushuka, lakini machozi yanamtiririka kwani nashindwa kama kweli sisi hii dunia ni abiria, mbona wengine walazimishwa kushuka? Lakini kila mara, kila mara akiangalia jamii kwa macho na sura ya upendo, kwa macho na sura ya upendo, anaona Kariuki na Atieno wakivishana pete, anaona Kamau akihamia Kisumu na Okinda akihamia Nyeri, anaona Odhiambo akikula githeri na Wambui.